Hapa tuko mitaa ya Sinza mida hii hapa, kama unavyoona tuko zetu live moja kwa moja kupitia Clouds Digital. Yes, hii ni sauti ya Simple the Boy na tukio ambalo linaendelea hapa bwana, kama unavyoona kwenye mitandao ya kijamii na nini na nini, matwitter na nini na sehemu nyingi ambazo zinatupa platform kubwa. Yes, kwa kujiuza of course, kujionyesha sisi ni nani na nini, utaelewa kuna kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi. Sasa hizi kinachoendelea bwana kwenye mitandao ya kijamii ni watu wengi wanamwish mmoja kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Movie, superstar mmoja mkubwa sana ambaye mtoto wake pia anafanya vizuri sana kwenye upande wa social media hususan Instagram au vipi bwana, namzungumzia mrembo wa Tanzania mwenye shape lake moja zuri sana, mwanadada Kajala Masanja ambaye time hii hapa bwana, sitaki kusema sana ni nini ambacho kina happen, lakini sisi tumenyapia nyapia kama unavyojua Clouds ni kituo cha watu. Kwa hiyo tukapata kodi kidogo hivi kwenye kupita pita zetu hivi, tukagundua kwamba kuna jambo ambalo linaendelea time hii hapa mitaa ya Sinza, ambapo nitakwambia baadaye kwamba ni sehemu gani na ni nini ambacho kinaendelea. Na of course unaweza ukaona jamaa wako sehemu gani hivi, mbona kama wamenyuti hivi, lakini sio issue sana. Ninavyokuambia ni tukio ambalo tutaenjoy kwa nyie ambao saizi mnafuatilia channel yetu ya YouTube ambayo ni Clouds Media. Umeona kama unavyoona gari inaingia hii hapa, hii gari inayoingia hii naona kabisa ndio muhusika huyu hapa, Kajala Masanja huyu hapa. Umeona bwana kama anashuka hivi kwa mbali, au sio yeye? Ehe, ndio yeye. Umeona huyu hapa anashuka huyu, na mimi kama nimejificha kwa mbali hivi, umeona? Lakini ukimtazama vizuri kama hajui ambacho kinaendelea hivi, umeona? Yaani kuna ka surprise fulani hivi ambacho kanaendelea mitaa hii ya Sinza hapa karibu na hapa Bamaga hapa, kinaendelea time hii hapa, umeona bwana. Pale anajiuliza hii gari si ya quick hii, kuna nini? Twai, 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 twai. Umeona bwana huyo, unaona? Umeona mambo hayo, wamemkamata pale, wamemkamata kama nilivyokuambia. Yani ndio hili tukio ambalo linaendelea kwa mujibu wa siku ya leo bwana. Tunaomba maji, tunaomba maji. Umenielewa vizuri bwana, hii yote ni familia yake ambayo K anafanya nayo kazi. Yes, na kama unavyoona, kama nilivyokuambia, hii yote ni familia yake ambayo anafanya nayo kazi. Maskini ya Mungu, huwa hajategemea ambacho amekutana nacho. Mimi naingia pale pale kuweza kupata story mbili tatu kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea sasa hizi. Tumsikilize.
Hujaniona miaka toka enzi za corona, umeniona leo.
Yes. Yes, of course tumsikie kidogo kwa hiki ambacho amekutana nacho hapa. K, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh? Walikwambia kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi hadi ukaanza kutoka kule ulipotoka na kuja hapa kabla ya kukutana na hii surprise? Walikwambia nini?
Wananiambia tuna kikao. Kuna watu nafanya nao kazi wakaniambia na wamenipigia tokea jana, wakaniambia tuna kikao wale mimi ni ambassador wa Pedia Run. Kwa hiyo walivyoniambia tokea jana ile kwamba tuna kikao, jana waka cancel wakasema sijui mwanasheria wao sio kafanyaje. Kwa mimi nikaa najua nakuja kwenye kikao.
Na wewe siku yako ya leo hii ulikuwa umepanga ufanye kitu gani labda kwa ajili ya birthday yako?
Hamna chochote, nimetoka zangu tu saluni, nimekuja kwenye kikao nirudi nyumbani.
Eh bwana, tushangilie kwa pamoja jamani. Oh! Eh bwana, kama unavyoona vitu vinavyoendelea, of course kama nilivyokuambia, Kajala alikuwa hajui nini ambacho kina happen time hii hapa, na yeye alikuwa anaamini tu kwamba siku yake itaenda tu kikawaida, lakini of course tunaingia ndani kuangalia kitu ambacho kimeandaliwa na timu nzima ya wanaofanya nayo kazi Kajala. Of course nawaona watu wengi sana maarufu ambao wamejitokeza eneo hili hapa la Sinza, hapa mitaa ya Bamaga, ambapo ndio kwenye ofisi yake ya Ya mambo ya production na nini na vitu kama hivyo. Kama unavyoona, namuona pia director mmoja mkubwa sana Lamata, nimemuona kwa mbali, nimemuona pia Dora kwa mbali sana, lakini tutapiga nao story baadaye baadaye. Of course unamuona Ashaboko huyu hapa kama unavyomuona. Ashaboko, mambo vipi?
Safi, vipi hali?
Uko fresh kabisa.
Niko poa.
Hivi wewe ushawahi kufanyiwa surprise siku ya kuzaliwa? Ulifanyiwa nini?
Yani siku hiyo ilikuwa balaa. Nilikuwa niko shooting. Huyu nani?
Lamata.
Lamata. Wakaniongopea kwamba usiku tunawaita nani watakuja sehemu ambapo tunarudisha kipindi chetu. Tutawaita watakuja, kwa hiyo usiku mama tukikuamsheni muamke. Tuko mimi na Tausi tumelala chumbani. Saa 6 mimi naumwa najisikia homa. Kumbe Lamata kumbe kaongea na mtoto wangu kwamba mama leo birthday yake watu tunafanyaje, wameongea wenyewe wameelewana. Nikafanywa surprise kina Kajala, kina Quick Rocka, wote walikuwepo. Yaani huwezi kuamini. Yaani kucheka nilikuwa nataka, kulia nilikuwa nataka, yani nilikuwa sielewi nichague nini. Yaani kiukweli yani inakuwa nzuri sana, inapendeza. Lakini unajisikia yani mwili wote umechoka kwa sababu unakuwa hujui kitu ambacho ulichokuwa unataka kufanyiwa.
Ukiangalia na familia na nini, washikaji zako ambao wanafanana. Kwa nini hamjaniambia ukweli?
Yani wote yani wafu wamezima taa sasa unatoka ghafla tunakutana wanabutua butua. Na kama jamani mtaniua kwa pressure mwenzenu jamani. Nini cha mabomu haya Al-Qaeda au?
Bwana, huyu hapa ni Ashaboko, of course tuko naye pia eneo hili hapa la Sinza kwenye siku hii ambayo amezaliwa mshikaji wetu au rafiki yetu, mfanyakazi mwenzetu of course.
Ndo maana yake.
Wewe unamzungumziaje Kajala of course kwa umekaa naye kidogo takriban kipindi?
Kiukweli mimi namzungumzia Kajala hana tabu. Yani mtoto mzuri, mtoto mstaarabu ambaye anapenda amani, vile vile anatupenda sisi wazazi wake. Kwa sababu unajua sisi ni wazazi wake kama tunakutana kwenye kazi. Mtu mwingine unajua anavimba kutokana na kwamba kiwango chake tofauti na mtu mwingine, kiwango chake kikubwa. Kwa hiyo mtu mwingine akikuona anakuvimbia, lakini sio kwa Kajala. Mimi Kajala akiniona mimi kama mtoto, yani kama mtoto wangu tumwatanga na yeye anakuwa hivyo hivyo, mama nini nini hivyo, yani ananikea nini, yani safi.
Una watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Ambao umri wao ni upi?
Na Mwatanga sasa hivi ambaye siwezi kutaja umri, na Mwatanga sasa hivi ambaye yuko chuo hapo Mlimani ndo wa mwisho mwaka wa pili, na hapa atakuja.
Wewe ulivyoangalia watoto zako nini, umegundua ni kitu gani ambacho wanapenda ukiacha hiyo elimu ambayo wako nayo
Yaani huyu wa mwisho anapenda comedy. Yaani hata ukikaa naye ukizungumza naye lazima akuchekeshe.
ambaye atakuja?
Huyo mwingine ni mpole sana, hana tabu. Lakini mwingine changamoto.
Swali
Maana mwingine hata nikikosea ananichamba.
la mwisho kutoka kwa Ashaboko ili tuingie zetu ndani. Wote baba mmoja.
Wote baba mmoja.
Asante, tuweze tukasherekee sasa. Yes, tunaingia zetu ndani kama unavyoona maakuli yako vizuri. Bwana, hili jambo sio surprise ndogo ndogo. Ni surprise fulani ambayo imeandaliwa kwamba kuna misosi pia. Lakini kama unavyoona namuona Ubote hapa akiwa kwenye muonekano wake mpya kabisa ambao ni wa Lawama Town na nini, yani zile rasta pale bado hazijapata mteja mpaka time hii eti.
Yeah.
Au shauza zile?
Hamna, siuzi, naziweka kama ukumbusho.
Au baadaye zitarudi kilo mbaya hiyo.
Tunaweka kama ukumbusho kwamba miaka 8 unajua ni miaka mingi sana eh?
Bwana, leo ni siku ya kuzaliwa kwa mtu ambaye Tanzania inajua alikuwa kwenye mahusiano na wewe. Nini ambacho unaweza kusikia kutoka kwako?
Namtakia maisha marefu, afya njema na mafanikio mengi sana. Yeah. Dadangu.
Bwana Kupa, mambo vipi?
Alright. Eh bana, good namna gani?
Kuchukua fomu yoyote Tanga?
Ah bana, mimi sijachukua fomu bwana, mimi sijachukua. Unajua sio wote lazima tuwe viongozi, wakati mwingine si wengine tunabaki kuwa tu nyuma tunaongozwa. Si unajua eh? Kwa hiyo tunashukuru waliotuongoza au wanaotaka walotangazania, tunashukuru na tuliombea dua pia.
Mimi nitarudi kwako kwa maoni ya K, lakini ngoja tuangalie kinacho happen time hii hapa ndani ya ofisi hii hapa. Mimi ninavyokuambia ni mtu wa kunyemelea nyemelea, naomba nipite kidogo. Jamani, utaratibu ndio huu hapa kama unavyoona. Yes. Ehe, hapa niko vizuri sana. Tutasikilizana vizuri. Yes, kama unavyoona bana, namuona Lamata pia pale. Yuko na furaha zake nyingi sana. Hapo fresh. Huyo si nani? Anakualisha watu keki.
Of course tuko live kupitia YouTube CLOUDSMEDIA. Okay, shika mic, utakuwa unawaita watu wako. Na uambie kidogo jamani, kama ni Lamata ya kwanza. Mwache. Haina shida. Kwamba Haya jamani, tusikilize kidogo mtoto ana yake ya kusema.
Hii ndio inaongea hivi.
Wewe hivyo hivyo tunakusikia. Iongelee siku yako ya leo kwa hiki ulichokutana nacho, afu tukaribishe masuala ya keki.
Kwa kweli siku yangu ya leo nimeongeza mwaka mwingine na namshukuru sana Mungu kwa kunipa uhai wa kuweza kuamka siku ya leo, kwa sababu bila mapenzi yake labda hata nisingeamka leo. Kwa hiyo namshukuru sana. Kingine napenda kuwashukuru timu yangu wote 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 ambao mko hapa. Kila siku mnakuwa mko kwa ajili yangu.
Mambo mazuri.
Na
Jamani, tumsikize mtoto.
najua tunafanya kazi, tunafanyaje, tunakwazana na nini na nini, na mood zangu mnazijua. Lakini jamani, mbona kama swala la mood limo nini sana? Okay. Lakini hamjawahi kuniacha, yani mko pamoja na mimi kwa kila jambo. Nawashukuru sana, nawapenda sana, nimefurahi wote kuwaona hapa, yani wote wote mliofika hapa mna maana kubwa sana kwangu. Nawapenda sana, yeah. Naomba niendelee kuwaona kila siku katika maisha yangu. Sina maneno mengi ya kusema zaidi, nawapenda. Yeah, na nimefurahi sana kuwaona kila mmoja aliyokuja hapa ana maana yake. Yaani wote.
Neno kwa BFF sasa. Neno moja kwa Lamata.
Lamata. Unajua una maana kubwa sana sana kwenye maisha yangu. Vitu vingi sana tunaongea wenyewe. Yaani sidhani hata kama kuna watu wanahitaji kuvijua, lakini yaani si nikwambieje, wewe ni kila kitu. Nakupenda sana Lamata.
Thank you. Utaniliza mama, usiongee.
Hapana, sitaki kukuuliza. Nakupenda sana na najua tunagombanaga, tunafanyaje. Hamna mtu ambaye anajua ila ni sisi wenyewe. Ila Mungu aendelee kukuweka kwa ajili yangu.
Asante.
Kwa sababu mimi bila wewe hata siwezi. Yaani wote nawaambia mimi bila Lamata siwezi chochote. Yes. Ukiachana na mambo ya kazi, ya maisha ya kawaida, yani kila kitu. Ukiachana na familia yangu, hata asikie mimi naumwa saa 9 usiku.
Haya, Kajala ukimaliza hapo na vyombo Tusikie neno kutoka kwako na sisi.
Nawashukuru wote ambao mmekuja. Nashukuru media zote ambazo mmekuja, mmeungana na Lamata kwa sababu yani mimi sijahusika na kitu chochote, yeye ndo anajua kila kitu. Nashukuru kwa kumsupport na kuwepo hapa wote. Mna kazi zingine nyingi za kufanya, lakini nawashukuru sana sana.
Basi haya basi tupe tu keki, naomba tuchukue.
Sawa. Asante.
Haya, tunaomba hizo keki sasa tule basi. Yes, of course, kama ulivyosikia hayo machache kutoka kwa K bana, alikuwa anazungumza kuhusiana na siku hii ambayo of course familia yake wamemfanyia surprise au vipi bwana eh? Na kama unavyoona wa kwanza kabisa kumpa keki pale ni mtu ambaye anaamini kila kitu chake kiko kwenye mikono yake. Lamata. Baada ya Lamata anafuata mdogo wake Dolly, huyo ni mdogo wake of course unayemuona hapo time hii hapa. Alice kokote alipo anaitwa Alice, pia ni miongoni mwa wasanii kutoka kwenye nyumba ya vipaji THT pia. Yes, of course anaitwa hapo ni Obote ambaye amenyoa rasta, na kisa cha kunyolewa hizo rasta hapo tutaongea baadaye, lakini of course walikuwa ni familia tu kwa mbali. Sasa hivi anakwenda mtu na dada yake hapo, kama unavyoona ni mtu na dada yake. Jamani, yes, ni shughuli fulani ndogo hivi, lakini ye mwenyewe ameipokea kwa mikono miwili, ameikumbatia, na unajua kitu cha surprise kinakuwa kidogo kama wewe hujawahi kukutana na surprise, mfano unavyoweza omba Mungu ukutane na surprise ya kitu kama hiki, ndio utaelewa mwili unapokeaje lile tukio, au vipi bwana? So hata yeye anavyotoka machozi pale na kulia, of course tunaelewa ni kwa sababu gani. Kama ulivyomsikia amesema yeye mwenyewe aliambiwa kuna kikao cha timu yake ya watu wa kazi na nini, na amekuja kwa shauku kubwa kama nenda zangu kwenye kikao, lakini bahati nzuri akakutana na kitu kama hiki, na akitazama sura za watu wote zinatabasamu na nini, inakuwa sio kitu kibaya. Huyu hapa ni mdogo wake kabisa. Aha. Basi niko na mmoja pia waandaaji wa tukio hili hapa. Of course mtatuvumilia kidogo kwa sababu watu wako kwenye vibe ya burudani na nini, shangwe kwa kelele kama hivi zinaeleweka. Mambo vipi Chuji?
Poa.
Uko fresh kabisa.
Niko poa.
Kwa nini hamkuandaa shughuli tu kubwa mkaamua bwana, hata yeye mwenyewe akajua kwamba bwana leo ni siku yangu ya kuzaliwa, lakini nitakutana na shughuli fulani sehemu fulani? Kwa nini mliamua kufanya kitu kama hiki?
Mambo yamekuwa mengi na haya magonjwa ya corona kama unavyojua bado haijaisha, lakini tunatakiwa tuwe kidogo tufanye social distancing. Kwa hiyo tukaona cha kufanya, timu yake nzima ya Kapuni na Kajala Entertainment tukaamua tu tumsurprise na kitu kidogo ofisini kwake. Na hapa ni pia tu kwamba surprise imeweza kutimika ikifanyika kwenye ofisi yake. Ameongeza mwaka mwingine tena katika umri wake, lakini pia katika umri wake inaonyesha ni vitu gani ambavyo ameweza kufanya, kama kuwa na hii ofisi yake ni kitu kikubwa sana katika maisha yake. She has more to surprise the audience, the Tanzanian people, fans wake. Kiukweli hakika mimi kama mimi, I'm so proud of her. And I really want to wish her happy birthday. Ni mtu ambaye anajituma sana, ni mtu ambaye ana mambo mengi makubwa ambayo yanakuja, japo bado yako chini, lakini soon Watanzania wataona. I'm proud of her. Ameweza kufungua ofisi yake kubwa sana, hii ni nzuri, kuna mengi yatatoka humu ndani ya Kajala Entertainment, so stay tuned. Happy birthday to you Kajala, more life.
Hapo kwenye mengi hapo, focus yake unaionaje kwa wewe ambaye umekaa naye?
Kwa kweli she's on, like that's all I can tell. Yani anakuja na supersonic speed kiukweli.
Haya, pembeni yangu pia namuona mtu ambaye amefanya naye kazi muda mrefu sana, K, labda pia naye atupe chochote experience Atupe kidogo focus ya dada ikoje na nini. Unajua leo ni siku yake ya kuzaliwa, vitu vingi tunabidi tuviongee kuhusiana na yeye. Faridi Uwezo huyo hapa. Faridi Uwezo, hebu niambie kidogo kuhusiana na K kwa muda ule ambao wewe umepata nafasi ya kukaa naye kwa muda mrefu. Ni mtu wa design gani? Focus yake ikoje ya maisha ya kawaida na sanaa kwa ujumla?
Yani kwa kifupi kama Kajala yupo serious na kazi zake, yuko vizuri na kazi zake. Hata ukimpa idea, ukimpa issue ya kazi, bwana tunataka tufanye kitu hichi, yeye yuko tayari kufanya. Umeona, anasikiza ushauri wa kila mtu. Yeah, na hii ni birthday yake zaidi ya 10 ambayo mimi niko naye, tunafanya kazi wote pamoja. I mean yuko vizuri na ana ndoto nzuri sana katika maisha yake. Yeah. Ana focus kubwa sana hasa kufanya kazi za film music. Yeah, yuko vizuri sana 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 sana. Yap, hapo anawalisha waandishi wa habari keki kama kawaida. Yap, K, mimi bado hujanilisha, nipo huku nyuma yako. Ni mtu mwenye future sana sana. Yeah. Ndo kama hivyo tunaendelea na birthday ya Kajala. Anawalisha waandishi wa habari kama kawaida pale. Ila kuna mtu mmoja hajalishwa keki, anafikiri anataka aitwe. Anataka aitwe ili aende. Yeah. Naitwa Faridi Uwezo. Tupo kwenye birthday ya Kajala. Hapa nimekutana na mpinzani wake ambaye anaitwa Alice Kela, ambaye ni Dora. Unazungumziaje kuhusu birthday ya K?
Na enjoy.
Serious?
Serious.
Yeah, serious.
Okay. Nimefurahi. K ni mtu ambaye ana upendo. Kwa hiyo mtu anapokuwa na, alafu ni mtu ambaye anatoa sana. Kwa hiyo mtu mwenye vitu kama hivyo lazima kitu siku yake ya kuzaliwa tufanye vitu.
Wewe umefanya kazi nyingi sana na K, umekaa naye karibu sana. Ana future gani, ana mawazo gani, ana focus gani kwenye industry ya kazi yake ambayo anafanya, labda filamu, tamthilia?
K ni mpambanaji sana. Alafu mimi napenda kwa sababu hachuji, hana vitu vya ajabu, ni msanii ambaye anaishi maisha yake. Kwa hiyo anapokaa na wewe utajua tu mimi nataka kitu fulani, kifanyike kitu fulani, sio kifanyike hivi itakuwaje. Yaani ni mtu ambaye ana mawazo sana, ni mtu anayejiprotect sana.
Kwa leo umefurahi sana kuwepo hapa.
Nadhani tutakunywa, namaanisha soda, tutaenjoy, tutafurahi naye kwa sababu tunapoteza wapendwa wetu kila kukicha. Kwa hiyo mtu anapopata nafasi ya kuishi, alafu ni mtu unayemjali, ni lazima
Na vipi kuhusu wewe mahusiano yako na Faridi alivyotaka kukufunga?
Faridi!
Haya, tunamuona hapa, tunamuona madam akiwa ana enjoy, ana relax na birthday yake kama hivyo.
Faridi umenishinda tabia. Kwa hiyo wewe
Ndio hivyo. Simple, nataka nikukabidhi mic yako.
Anyone?
Yes, bado shughuli ni kubwa sana inaendelea. Of course kuna upande wa vinywaji, kuna upande wa chakula na nini na vitu kama hivyo. Kama unavyoona vibe ni nyingi, burudani ni nyingi sana hapa. Lakini kwa sasa hivi naomba nifunge alafu nitarudi tena baadaye. Umeona sasa hiyo? Hiyo huwezi kukimbia hiyo.
Habari kama tupite pale. Piteni pale kwanza.
Kuna nini?
Waandishi wa habari tupite.
Basi sasa bana, mimi ndo nataka nimalize hivi ili nile. Lakini dhumuni yangu kubwa kabla sijafunga nimsikize kidogo mtu ambaye ameweza kutukutanisha sisi wote, hata kama wewe ungezaliwa alafu yeye asingefikiria tusingekutana hapa. Lamata, mambo vipi?
Nakula jamani, mimi ni mnene lakini nakula.
Nashangaa ni nini tena? Lakini saizi ni mchana, sio mbaya sana.
Kula lazima jamani.
Uoga iyali.
Ya kabisa. Niko kwenye diet jamani, nakula kuku tu.
Lamata, hebu tuambie basi kidogo, kwa nini hukuwaza kutengeneza kufanya kitu kikubwa? Kwa sababu Kajala ni mtu wa watu wengi, eh? Kuwaza kufanya kitu kikubwa ambacho kinaweza kutukutanisha sisi ambao tuko kwenye generation ya ufamous na watu wengine wacheza mpira na nini, ukaamua kutengeneza kitu fulani cha kwako wewe kumfanyia surprise. Kwanza tujue hapo tu, alafu nitakuuliza kitu kingine.
This is family, yani nimefanya kitu cha familia zaidi. Kifamilia zaidi. Sijataka kufanya kitu.
Ndoto zake ziko wapi yani?
Ndoto zake ni kubwa, sio unajua ndoto ya mtu huwezi kuielezea kwenye public, lakini ndoto zake ni kubwa. Nampenda sana mpaka nimemfanyia hii surprise, ujue ni mtu ambaye wa karibu kwangu. Kwenye shida, unaelewa maana shida?
Shida eh?
Ni kwenye shida na raha. Tunajuana kwenye shida kama shida na raha kama raha. Ni mtu wangu wa shida na raha, siwezi kuelezea. Yaani yeye ndo amenipeka maulaya, mawapi, mapassport, manini ndo yeye. Yaani si mimi nisingejua hata hizo nchi za nje bila yeye. Yaani siwezi kuelezea jamani.
Alishai kukuuzi?
Kila siku yeye ana mudi zake hizo, ni mkorofi. Siwezi kukuelezea. Yaani Kajala kwangu ni kama mwalimu wangu. Yaani ni mkorofi, ana mudi ambazo mwingine huwezi kumuzimudu, lakini mimi nimeziweza. Ana mudi huyu, ana mudi mbaya, maisha yangu yote sijai kuona. Kama nile. Nasema ukweli uongo. Ana mudi mbaya.
Anaweza akakasirika hapo unapokula naye?
Dakika pia sasa kaondoka kabisa.
Bana, hayo hapo kama ulivyosikia au vipi bwana, kutoka kwa director number 1 Tanzania ambaye anapiga maunyama fulani hivi kwenye machaneli ya kizazi. Hivi kuna kitu gani kinakuja
Soon kuna kitu kipya.
ambacho kinakutanisha watu wapya au wale wale?
Watu wapya.
Alice hatuwezi kumuona huko kama ni watu wapya. Yes, of course. Vitu ni vingi sana ambavyo vinaendelea time hii hapa. Yes, vitu ni vingi, lakini kuna kitu labda kuna haja ya watu kutaka kumsikiza kidogo. K comment za kwenye live bana zinasema kidogo wakusikie, mwanzo alikuwa hakusikia kwa sababu ya kelele au vipi eh? Kwa kidogo tu, of course anakula kama mnavyoona. Naomba tumsikie kidogo tu kwa ufupi. K, karibu utuambie tu siku yako ya leo hii surprise na nini, na wewe binafsi yako unaizungumziaje mpaka time hii hapa?
Mimi nimefurahi sana kwa sababu mimi sikutegemea kama kuna kitu kama hiki. Lamata nilivyoongea naye aliniambia tutaenda dina baadaye, kwa hiyo mimi akili yangu ilikuwa ni dina. Mimi nimekuja saa hizi, nilikuwa nakuja kwenye kikao. Kwa hiyo nimetoka zangu nyumbani, nimepita saluni, nasema naenda kwenye kikao, then ndo nimekuta hivi. Kwa hiyo hata hivi nimefurahi. Yeah, nimefurahi, nimeona watu wote ambao ni watu wangu wa karibu na wana umuhimu kwenye maisha yangu. Yaani wote nafanya nao kazi na nini. Mtoto unajua ukiwa unafanya naye kazi ni mtu muhimu maishani mwako. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana. Yeah.
Mtoto hatujamuona hapa.
Yuko shule.
Of course, K. Haya bana, mimi ni kuache upate msosi kidogo. Lamata. Eti karibu ni kula. Haya bana, pembeni yangu pia namuona mtu ambaye ameamua kuzifanya nywele zake upande wa biashara. Sio kwamba kwa sababu ya character za director, hapana. Ni biashara tu mzee wangu. Eh bana, ni kweli?
Pia kwenye hela.
Shida nini? Bana, imekuwaje?
Poa.
Sawa.
Kama
Imekuwaje mpaka nywele bana umedondosha nini na vitu kama hivyo? Japo kuna maneno mawili matatu tumeyasikia, lakini hebu tuambie kidogo, tumekutana live hapa mimi na wewe bana.
ni kazi.
Siri kubwa ni kazi kweli au biashara pia?
Ni kazi, kazi yoyote inahusisha biashara. Mimi ni entertainer na inapobidi kubadilika inabidi ubadilike kutokana na kuvaa husika fulani au nini. Because I'm an actor right now. Kwa hiyo inabidi ni Cheze pande zote. Dreads zimekaa miaka 8. Sasa hivi ni muda wa low cut. Na hapa tu nimeanza na punking. Kuanzia miaka 8 yote style zilipita nyingi sana. Kwa hiyo zote nitapita nayo moja moja, nitaweka kibwenzi, nitaweka wei, nitatia rangi kama Ommy Dimpoz. Moja baada ya nyingine.
Umemtaja Ommy Dimpoz, of course yeye ni mtu ambaye nilipiga naye story siku moja baada ya wewe kunyoa. Akaniambia mkubwa bwana kapewa ofa auze zile rasta.
Sio kweli.
Na labda umjibu.
Nazo.
Sababu Ommy si unamjua utani wake.
Nazo Omari, siwezi nikafanya hivyo. Dreadlocks nazo nimeziweka kama ukumbusho. Sasa hivi tupambane huko kwenye marangi rangi, nitakunyoosha.
Hayo ni maneno ya Quick Rocka baada ya yeye pia, lakini Quick, chochote kuhusiana na K baada ya na siku yake ya kuzaliwa hivi nini?
Ni siku yake ya kuzaliwa na namtakia maisha marefu, afya na mafanikio. Tumejumuika hapa pamoja na yeye, surprise director Lamata. Tunakula, tuna enjoy, yote ni kumtakia heri katika maisha yake na ku appreciate vile tunaishi naye, vile tunafanya naye kazi na vitu kama hizo, na kumwonyesha kwamba tunampenda sana.
Vipi kuhusiana na muziki kwa sasa?
Muziki upo, tunapiga mawe kama kawaida. Nilikuwa niko off kidogo studio, tulifunga kwa ajili ya renovations na corona, lakini tumeshafungua tena, tumerudi na kazi zinaendelea. Mikwaju itaanza kudondoka soon. Yeah.
Bwana huyu hapa kama ulivyomsikia ni Quick Rocka bana, anakula. So issue sana tukaweza kumsumbua sana na nini na vitu kama hivyo. Lakini pia tukirudi kwenye kumbukumbu zetu zinaonyesha kwamba of course zinaonyesha kwamba alikuwa ni mtu ambaye wana mahusiano na K au vipi bana eh? Lakini pia namuona Imelda, mimi sina roho mbaya sana kwa sababu Imelda ni mwanangu. Imelda, wewe ni mmoja wa watu ambao umeweza kukaa na wasanii vizuri sana. Unamzungumziaje K baada ya siku yake ya leo ya kuzaliwa?
Kajala kwa kweli ni mtu mzuri, lakini pia pamoja na hivyo ni mtu ambaye anashirikiana vizuri na vyombo vya habari, na ndio maana umetuona tuko hapa, kwa sababu mtu ambaye hana ushirikiano na sisi hatuwezi kwenda kumpa ushirikiano, lakini tuko hapa kwa sababu tukimhitaji anapatikana. Kwa hiyo ni watu ambao tunafanya sana kazi kwa ukaribu mno.
Mtu anaweza akasikia tu Imelda na anajuaga Imelda unatagiwa sana, lakini hajui Imelda anatokea wapi. Hebu jitambulishe kidogo bana.
Mimi ni Imelda Mtema, ni mwandishi nguli, mwandamizi wa Global TV, lakini pia wa Global Publishers. Kama unaisikia Global Publishers toka mwanzo, basi mi nimekuwa pale, nimefundishwa pale. Yaani mpaka hivi leo nimekuwa mama, lakini chimbuko ni Global Publishers.
Bana pili, usiondoke bana kidogo. Tuendelee tusikie neno kutoka kwake. Ana? Tuendelee tusikie neno kutoka kwake, alisikie K kidogo. Kwa hapa katikati hapa.
Hebu wewe wabi ukae hivi kidogo, chekia tukiwe ni kamera.
Kukusikia na wewe pia. Kitu gani ambacho unawish kumwambia akiwa anakusikia mwenyewe?
Nachowish mimi kwake yeye,
Ambacho natamani kumwambia leo siku yake ya kuzaliwa.
mimi nachopenda tu kumwambia ni kwamba keep up what you're doing. Napenda sana juhudi yako na jinsi unavyojituma kwenye sanaa yako ya filamu na ofisi yako. Umekuwa siku hizi. Amekuwa kweli mama, lawama zinapungua. So I'm proud of you kusema kweli. Yes.
Unaweza kumhug kidogo?
Na mke mimi wewe.
Oh, kweli. Bwana, of course tunashukuru sana kwa hiki ambacho kimeendelea.